Tulipewa fomu Jumatatu na mkuu wa soko, tukaruhusiwa kupita kuomba kura kulingana na uchaguzi ulioko mbele yetu. Sasa baada ya kuchukua fomu tulilipa ada yote inayotakiwa, masharti yaliyokuwa kwenye fomu tulielewa. Matokeo yake tulijaza, lakini hakuna kipengele kinachosema kwenye ile fomu ya uchaguzi kwamba mtu eti kama kibanda isomi jina lako eti una sifa. Baada ya siku ya uchaguzi tukashangaa, tukaanza kuona vitimbi. Tarehe 30 tulikuwa mwisho wa kurudisha fomu. Wale watu wao ambao hawajarudisha fomu wakapewa nafasi mpaka leo saa 6 ambao hawana sifa. Sisi tuliorudisha fomu mapema tunashangaa majina yetu haijatajwa kwamba tuko kwenye nyang'anyiro ya uchaguzi. Tukashangaa. Wananchi wakaanza kuandamana kama mnavyoona wananchi. Wananchi wakaanza kureact. Wananchi wakaanza kuandamana. Tukasema kwa nini mkuu wa soko na mtendaji atuchagulie kiongozi kuongoza wafanyabiashara? Kiongozi tunayemtaka ni kuongoza wafanyabiashara, sio vibanda. Mkuu wa soko ndio kazi yake kuongoza vibanda vya serikali. Sisi ni kutetea haki za wafanyabiashara. Sisi kutetea haki za wafanyabiashara. Umeona? Sisi kutetea haki za wafanyabiashara.
Inaeleza kwani kanuni za uchaguzi zinasemaje?
Kanuni za uchaguzi inasema kwamba wewe uwe na leseni uwe na leseni halali, uwe ni mfanyabiashara ndani ya soko. Na vigezo vyote hivyo tunayo. Kwanza tunashangaa tumeenda kuhoji kwa nini majina yamekatwa. Anasema eti kitu cha kwanza eti hauna kibanda. Akaniambia andika barua. Wakati naandika barua ya rufaa, nimeandika barua ya rufaa, nashangaa wanaahirisha uchaguzi, wanasingizia rais. Eti rais anakuja Arusha, kwa hiyo tunaahirisha uchaguzi. Uchaguzi alisali moja inahusiana na nini na rais? Yeah? Yeah? Uchaguzi wa lisali moja inahusiana nini na rais? Sisi tunataka tupate kiongozi, sio kiongozi maslahi ya kutaka tumbo lake. Tunataka kiongozi ambaye anatetea wafanyabiashara wasinyanyaswe, wapate haki yao. Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa soko na afisa mtendaji arudishe jina langu mara moja.
Jamani, mimi ni Kasian Mafuru, ni mfanyabiashara na ni kiongozi, lakini tunashangaa uchaguzi umeitishwa, uongozi uliopo haujataarifiwa, na sisi tunashangaa tukajipanga labda tutakata rufaa sehemu nyingine zozote za kiserikali, lakini kinachofanyika sio fair, kwa sababu mkurugenzi hawezi kutuitishia sisi uchaguzi. Sisi wafanyabiashara wenyewe ndio tunatakiwa tuitishe uchaguzi wetu. Labda kama patatokea mambo mengine kwamba tuombe labda ofisi ya kata itusimamie sisi uchaguzi na jeshi la polisi labda kwa sababu ya mambo ya amani. Asante sana.
Kwa unachoona nini shida? Unachoona nini shida?
Hapa kuna shida nyingi. Sisi kama viongozi tumeshirikiana na ofisi ya kata ukarabati upande wa chini wa soko la Bondeni, lakini tulianza kuona vituko kwa sababu hapa hawa watu wa halmashauri walileta bati za geji 30. Tukampigia mkurugenzi wa jiji simu tukamwambia kwa nini unatuletea hii bati ya geji 30? Tukasema sisi kama wafanyabiashara tunataka geji ambayo serikali inapaua nayo ya geji 28. Basi zile bati zikaondolewa. Nadhani kwenye hilo ndio wanalotaka wao ni kutuondoa sisi ambao sisi ndio viongozi. Ushauri wangu, utaratibu wa uchaguzi ufuatwe. Kwanza itolewe notisi wa viongozi ambao wapo sasa hivi ya kwamba je, muda wao umeisha? Kama muda wao umeisha au ni hitaji la wafanyabiashara ya kwamba labda huu uongozi uliopo sasa hatuutaki, lakini wafanyabiashara wao wenyewe waamue, lakini sio ofisi ya mtendaji iamue.
Mimi naitwa Mahmudu Salim, ni meneja kampeni wa mgombea ambaye amekatwa. Hii saa 10 jioni tunashangaa speaker zinatangaza mgombea wako amekatwa kwa hujuma ambazo hatuzijui. Yaani ni vitu ambavyo vya kijanja janja ambavyo vinaendelea. Huu ni uhuni. Yaani kunaonekana kuna ukabila, kuna mambo ambayo yanaendelea ya madharau ambayo hayaeleweki. Yaani ni uhuni, ni uhuni, ni uhuni. Wanaomfanyia kiongozi wangu ni uhuni. Ni uhuni.
Kwani kanuni za uchaguzi ziko wazi? Amekatwaje?
Amekatwa kwa vigezo eti hana kibanda. Je, tuangalie hivi, watakaopiga kula ni wenye vibanda au ni wafanyabiashara? Maana sasa hivi huku ndani ukiangalia hamna.
Mmiliki wa kibanda, wote ni wapangaji. Sasa je, tukitamka uhalali, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kupiga kula. Wanachofanya hawa ni uhuni. Wangemkata kuanzia juzi, sio kesho ni uchaguzi. Bado wana vigezo vyote vya kuwa kiongozi. Na ukiangalia huyu ni kiongozi wa wafanyabiashara. Angalia umma wote huu wanamkubali huyu jamaa. Hiyo ni ujanja ujanja wanataka kufanyia. Kuna jamaa zao ambao wako chini chini ndio wanataka waweke. Ili walinde maslahi yao. Ili soko hili tunapigwa na watu wengi ambao wana maslahi yao binafsi. Ndio maana unaona soko hili masoko mengine yana maendeleo, lakini soko hili halina maendeleo kwa sababu fitina nyingi ndio linaloletwa na fitina nyingi kwenye hili soko. Ushauri wangu watuachie sisi wafanyabiashara tuchague mtu tunayemtaka.
Abu Chino au Abu Jumanne. Niambie.
Uko busy kazini hapa.
Nipo kama unavyoniona.
Ni kwa nini mmekasirika?
Tumekasirika, mwenyekiti wetu amekatwa. Na wangemkata tokea mwanzo, lakini wakaja kutaramkia kwamba kuhusu swala la vibanda. Sisi hatuongozwi na vibanda, tunaongozwa na wafanyabiashara wenzetu. Ndiyo mheshimiwa.
Unavyohisi kuna mchezo gani?
Mimi sielewa kama kuna hujuma ziko ndani yake.
Hujuma kivipi?
Hujuma wamemkata mwenyekiti wetu ambao tunamtaka, wanachaguana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza kulikuwa kuna uongozi. Uongozi haujainguliwa, tujui kama umeunguliwaje au unafanyikeje. Lakini tumeshangaa tunaitoa uchaguzi, alafu mwenyekiti wetu ambao tulikuwa tunampigania sisi kama hivyo amemkata. Sasa kura tutapigeje sisi? Na sisi tunaomba uchaguzi kama ulivyoahirishwa ni sawa. Hatukate, sisi tunaendelea hapa na kazi iendelee kama anavyosema. Unaona kazi tunaendelea huku. Ndio kazi inaendelea.
Ni kwa nini mnamkubali mwenyekiti ambaye mmemteua mpaka sasa japo hajachaguliwa?
Tunamkubali kutokana na hoja zake alizotupa sisi hapa kwamba atatusaidiaje sisi. Maana sisi hatuna vyoo hapa ndani ya hili soko, na hapa itakuwa sisi tuuze mpaka saa 4 usiku. Sio mpaka saa 12 soko linafungwa. Yaani ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa ujumla unashaurije?
Nashauri uchaguzi ufanyike, lakini uangalie protocol zinafanyikaje. Yani hivyo.
Kwani huyo ambaye amepitishwa hamumtaki?
Bado hajapitishwa kura kwa tupigwe, lakini amekatwa kabla kura hazijapigwa.
Yule mwingine aliyebaki.
Yule ambao yuko. Yule ambao yuko, lakini sasa uchaguzi yenyewe hajaitisha. Lakini sasa kama hivyo ameitisha, lakini wamemkata mtu wetu ambao mngekuwa anasema huyu anaweza kawa mwenyekiti wetu.
Kwa kifupi mnaona mnachaguliwa kiongozi.
Tunachaguliwa kiongozi, hatutaki kuchaguliwa kiongozi, tunataka kuchague sisi wenyewe wafanya biashara.
Naitwa Zuena. Mimi nasema uongozi wateue wale wanaofanya biashara. Wafanya biashara wenyewe ndio wanaopaswa kuteua wa viongozi, kwa sababu wao wakipendekeza au wakapendekeza mtu wao wanaomtaka wao sio fair. Fair ni wafanya biashara ndo wanajua mtu gani anaweza kawasimamia au wanaowajua zaidi.
Wanafanya biashara mnamtambua nani?
Wafanya biashara wanajua wanaomtambua. Ndio.
Aliyepitishwa sie?
Aliyepitishwa ndo wananchi wanaomhitaji.
Aliyekatwa.
Aliokatwa ndo wafanya biashara wanaomhitaji. Yeah.
Kwa msimamo wenu ni upi?
Msimamo wetu ni sisi, ni yule tunayemhitaji, sio wao wanaomhitaji kwa manufaa yao. Yeah.
Endapo akaendelea kukatwa mtafanyaje?
Tutaandamana.
Kwenda wapi?
Mimi naitwa Ahmadi Karimu Hassani. Mimi ni mgombea ujumbe katika nafasi zilizotangazwa. Ujumbe sehemu zilizotangazwa wa soko hili humu ndani. Na kwa nini nimechukua fomu hii kugombania ubunge nani ujumbe huu? Kutokana na matatizo ambayo tuko nayo ndani ya soko hili, wakati tunapohitaji utatuzi hatuoni wa kumkimbilia ni nani. Kwa sababu viongozi tuliokuwa nao mwanzo walikuwa ni viongozi waitwa viongozi wa SACCOS. Alafu kwa jina la wana jina lingine cha wasoko. Viongozi hao ndipo tunapopata matatizo hatujui tumfuate wa SACCOS au cha wasoko. Hao cha wasoko wenyewe hatuwajui, hawajai kuitisha mkutano hata siku moja kusema ni tuzungumze na wananchi kutokana na matatizo wanao wakutakuta. Je, tuyawekeje sawa tuweze kuonyesha kwa ajili ya soko letu kwa maendeleo yetu. La tatu, viongozi hawa kuna aina mbili waliochaguliwa. Nao hatujajua walishilia wapi, maana kulipita kama kitu kama ukilitimba. Wametoweka pasipo kujua na wanaelekea wapi. Na ndio maana tukaona sasa kutokana na matatizo haya kutoka ngazi za juu wakaona soko hili bado halina kiongozi. Ndio wakasema tuitishe mkutano tuchague viongozi tunaowataka. Na mimi mwenyewe ndio nimechukua fomu kwa ajili ya kuchagua uongozi wa wafanyabiashara ambao ikiwemo wa matunda na mboga mboga, niwe kama mjumbe. Na kwa hilo mimi niko tayari kwa ajili ya kutetea wafanyabiashara wenzangu wa matunda, Kwa sababu tunakutana na matatizo makubwa. Mnakuja mnaambiwa mnaweza mkaondoshwa ndani ya soko hili, magari yakasimame ng'ambo, yapelekwe hivi, lakini wakumfuata wakutusemea hakuna. Mbona hatuna kiongozi ambaye tusema ataenda halmashauri kuzungumza na halmashauri.
Kwa kifupi umati wote unataka nini?
Umati wote huu unataka upate kiongozi anayewasaidia, sio kiongozi wa SACCOS.
Sema SACCOS maana yake nini?
SACCOS ni kitengo ambacho cha watu waliojiunganisha kikundi ambacho wanakuwa na pesa, tuseme kama pesa za kukopeshana au kama asasi ya watu fulani. Kwa sababu kama ni benki ingekuwa hata sisi tunaenda kukopa. Kwa sababu hii benki ziko. Lakini sasa benki hiyo yani SACCOS na wafanyabiashara naona kama haitutendei haki. Na ndio maana tunataka kiongozi kama ni kiongozi wa kusimamia wafanyabiashara awe kama wafanyabiashara tu, asiwe kiongozi anaoana na vitengo vingine.
Wewe umechukua fomu, mambo yakiendelea hivi utajiondoa?
Kuchukua fomu, umechukua fomu, mambo yakiendelea hivi siwezi kujiondoa mpaka nijue hatima yake ni nini ya kutetea wafanyabiashara wenzangu ambao tuko ndani ya soko hili. Maana anayejua uchungu wa mwana ajua mzazi. Sisi tuko tumepata matatizo haya kwa sababu tuko ndani ya soko hili.
Mimi na duka hapa, mimi akipata kero na mimi napata nini? Kero. Oh, anamtaka mwenyekiti yuko kule, kero anapata saa ngapi? Huyu tuko na 24 hours hapa. Tuko na 24 hours, ana kibanda, wewe ana kibanda hapa na hapa. Kwa hiyo mimi kero naipata na yeye anaipata. Kama kuna kero ya nini na yeye anaipata, kwa anapeleka nini? Lakini huyu yuko kule anapata pesa.
Kule wapi?
Huyo anamtaka wao sasa.
Kule wapi?
Wao mwenyekiti anamtaka yuko hapa. Wao wanafanya biashara hapo ndani.
Anaishi wapi?
Wanamjua wao.
Mna shida gani?
Kwa nini hao wananchi wako hapa na wanapiga kelele?
Alopiga kelele ni nani?
Wewe hujawasikia?
Ah, sijasikia. Wapige kelele tusikie tena.
Wanasema mnawaingilia kwenye uchaguzi.
Hatujawaingilia. Kila chaguzi ina taratibu zake na taratibu zinasimamiwa kwa mamlaka. Sawa. Msimamizi wa uchaguzi ni afisa tarafa wa Themi. Sawa. Na wameweka utaratibu. Kuna tangazo pale la nanili kwamba lazima mfanyabiashara atakayekuja kuchukua fomu hawe ni mfanyabiashara halali wa nini? Wa soko kuu. Sawa. Sasa yeye kama kajaza taarifa za uongo, sisi tunafanyaje? Na kitu kingine analeta pingamizi kwa waandishi wa habari. Kwa mkuu wa soko amefika kwa na maandishi.
Kwani waandishi wa habari wanakosa gani? Waandishi wa habari kazi yao.
Tatizo sasa mnanioji hapa wakati mimi hilo pingamizi unalosikia nalisikia kwa watu, yeye mwenyewe hajaniface aka nanili.
Afisa tarafa na soko kuu inahusiana vipi na wakati wanataka wapate kiongozi wao?
Katiba ya masoko, uchaguzi wa masoko lazima afisa biashara, si ndio? Afisa tarafa wawe na taarifa na ndio wasimamizi wakubwa kwa sababu sawa.
Hiyo katiba alipitisha nani?
Katiba kapitisha nani? Ni nanili ni sheria ndogo ndogo za masoko zinavyoongoza.
Kwamba wafanyabiashara waliamua kwamba afisa biashara ndio wapitishie katiba.
Masoko yana sheria zake. Sawa. Si hapa hatuzungumzii katiba ya wafanyabiashara.
Wafanyabiashara wanatambua hiyo katiba, wanaitambua.
Sio katiba, sheria ndogo ndogo.
Lakini zina sheria ndogo ndogo ziliko ndani ya katiba.
Ndio maana nakwambiaje? Sawa. Sheria ndogo ndogo za halmashauri zinasema kwamba msimamizi wa masoko ni afisa biashara. Inapotokea swala la uchaguzi, sawa, afisa biashara lazima ashirikishwe na kamati yake na mtendaji wa kata na afisa tarafa. Sijui umenielewa?
Kanuni za kumkata mtu ambaye amepanga kibanda imetoka wapi?
Sheria inasemaje? Ni kwamba, nisikilize kwanza. Sheria inasema
Ngoja, nyamazeni, nyamazeni.
sasa, nisikilize sasa, sawa. Sawa. Nisikilize. Umenielewa? Kwanza mimi nilikuwa naenda huku mkaninanilii.
Sheria. Sheria.
Kwa heshima yenu nikasimama hapa.
Sheria.
Sawa. Sasa ipo hivi, sawa. Anaye msemaji mkuu wa uchaguzi ni afisa tarafa. Sawa. Basi naomba kwa afisa tarafa, mwende kwa afisa tarafa muulize kwamba kwa nini mtu amekatwa, umenielewa, wakati yeye ni mpangaji wa soko kuu.
Swali la mwisho ni kwa nini uchaguzi umeahirishwa?
Uchaguzi umeahirishwa ni kwa sababu msimamizi mkuu ni afisa tarafa na kesho atakuwa katika majukumu mengine. Kwa hiyo ametupigia simu kwamba tuahirishe mpaka siku ya Jumanne.
Kwa nini sio Jumapili wala Jumatatu?
Yeye ameona muda ambao atakuwa na nini Jumanne.
Kwa nini wafanyabiashara wapangiwe?
Sawa.
Kwa nini wapangiwe?
Hakuna mtu aliowapangia. Hakuna mtu aliowapangia. Sawa.
Kwenye ile fomu wameandika masharti yao unayosema hapo.
Kwenye ile fomu kabisa imeahirisha kabisa, unaandika jina la kibanda unachomiliki na jina la kibanda na jina lako. Sasa yeye jina la kibanda alioandika na jina la liloko kwenye mfumo ni tofauti.
Lakini huyu ambaye mnamkataa nyie ndio anamtaka.
Sawa. Mimi samani,
Huyu ambaye mnamkataa nyie wao ndio wanamtaka wafanyabiashara.
Hakuna mtu aliyomkataa. Umenielewa?
Kwa nini mmemkata?
Hakuna mtu aliyomkataa. Umenielewa? Sifa zimegoma jamani, sifa zake ni kwamba, umenielewa? Sifa anatakiwa hawe mfanyabiashara halali wa halmashauri. Sijui umenielewa?
Sawa.
Labda kabla uchaguzi mliwashirikisha kwenye hii kanuni mlizotunga?
Naomba sasa nisikilize, naomba sasa ngoja
Mimi na kibanda mimi kwa mfano mkuu, mimi samahani, kwa mfano mimi mkuu na kibanda, lakini kile kibanda mmeshakikodisha kwa mtu.
nisikilize
Mmekikodisha kwa mtu. Sikiliza, mimi na kibanda lakini mmekikodisha kile kibanda kwa mtu. Mimi mmekikodisha kwa wewe, kwa mtu. Sasa sikiliza sasa, kama mmekikodisha kile kibanda kwa mtu, halafu mimi niko kwenye makazi yangu huko, mtakuja kunitafuta mimi wasimamie nyinyi wafanyabiashara huku ndani ya soko?
kwamba
Mimi
sikilize nikujibu. Ipo hivi, sheria tulizokuwa nazo za masoko, umenielewa? Halmashauri imekuamini wewe ikakupangisha wewe, wewe ndo muhitaji. Ni kosa, ni kosa, ni kosa kisheria, umenielewa, kumpangisha kizimba cha halmashauri kwa mtu mwingine. Sawa. Na sisi katika kusimamia hilo hatuwezi kuona kuna kosa alafu tukafumba macho. Hatuwezi kuona kwamba kuna sheria imevunjwa alafu tukafumbwa macho.
Sasa kwa nini sisi mumkate mtu wetu ambaye sisi tunamhitaji
Umenielewa? Tumegundua sasa wa sheria pale, umenielewa? Tunamtaka mwenye kibanda, sawa? Na sisi hatujamkata, umenielewa? Tumemwambia kwamba katika vile vigezo vilivyokuwepo, yeye kuna kigezo kimoja kimefanyaje, amekikosa. Hivyo basi kama ana nafasi, umenielewa, ya kufanyaje, ya kukata rufaa na kutuelezea na kutuwekea nini viambatanisho ili tuweze kuamini kwamba je, hiki kibanda ni cha kwake au sio cha kwake.
Kwa mpaka sasa hivi wagombea wangapi wamebaki, wamesalia, wamekizi vigezo?
Halmashauri imempangisha wewe. Sijui umenielewa?
Wagombea wangapi wamekizi vigezo?
Haiji. Kwa nini haiji?
Haiji.
Sheria ya halmashauri, sheria ya
Idadi ya watu wengi, idadi ya watu wengi. Vibanda ambavyo wanafanya biashara navyo hapa ndani sio vya kwao, ni watu ambao wamevikodisha. Wenye vile vibanda hawapo ndani ya soko, wako nje ya soko. Sisi tutaendaje kuwatafuta wale watu kule ili waje watusimamie sisi kama wafanyabiashara?
Sasa nisikilize. Okay.
Umegundua kuna tatizo.
Nisikilize.
Watu wamekodisha.
Kaka nisikilize. Sawa, nisikilize. Sasa tutajibu au hatujibu? I say tulieni, umenielewa? Tulieni, sawa. Tulieni, mimi na wajibu kufuatana na sheria zinavyosema. Umenielewa? Lakini pia umenielewa, je, tumemwambia kwamba tumempa nafasi, sawa? Umenielewa? Alete vile vitu ambavyo mwanasheria amemwambia, sawa? Ambavyo tumempigia simu mwanasheria kananili ambatanishe, alete, alafu sisi tuwapelekea wanasheria wakiona kwamba ni halali yeye kuendelea kuwepo katika uchaguzi, sisi hatuna shida. Umenielewa? Lakini swala la msingi kumkubali mtu, umenielewa, na kumkataa mtu, kitu cha kwanza tunaangalia taratibu zinasemaje. Sawa, tutaangalia taratibu zinasemaje. Taratibu zetu, umenielewa, zinavyosema ni kwamba halmashauri inamkodisha mtu kibanda, sawa? Ikimkodisha mtu kibanda, huyo mtu akikodisha kwa mtu mwingine ni kosa. Na sisi tupo kusimamia nini? Sheria.
Unakiri umefeli hapo kwa sababu wengi hapo wanakuambia wamekodishiwa.
Hatuwezi kuona
Unakiri umefeli kama mkuu.
watuletee nanili, mimi nikipata nanili vidhibitisho kwamba wewe umekodishia mtu Mpaka leo mimi sina hata na huyu Mimi nitaanza kufuatilia moja moja baada ya mwingine waliotuambia.
Mpaka leo huna. Mpaka leo huna. Na watu wako hapa na wamekiri.
Sawa.
Nyie hamumtaki
Kusaga.
Wakigoma kupiga kura itakuwaje?
Kusaga Kusaga, nisikilize.
Kanuni zinasemaje?
Sisi hatuna interest na mtu yoyote. Umenielewa? Ili soko limekaa bila uongozi kwa muda mrefu. Sijui umenielewa? Tungekuwa na interest, tungekuwa tushamweka mtu. Sijui umenielewa? Ila hatuwezi kumweka mtu kinyume na utaratibu kusaga. Sheria na taratibu za halmashauri zinasema hivi. Alafu sisi tufanyeje tupindue? Ina maana kwa maana ya kwamba mimi nitakuwa na nini? Sawa. Sijui nimeeleweka mzee?
Majina yangu mimi naitwa Fred Elfas Molel, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu Arusha. Kuhusu kinachoendelea, hata mimi sielewi kwa kweli, kwa sababu Nimeshtukia tu mabango yametangazwa kwamba kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa uongozi wa wafanyabiashara. Lakini kiuhalisia wafanyabiashara walishafanya uchaguzi na muda wa uongozi ulioko haujaisha. Sisi bado ni viongozi wa soko kwa kanuni au kikatiba, kwa sababu tumechaguliwa na wafanyabiashara. Hatujasikia wafanyabiashara hata siku moja wakilalamikia uongozi wao. Sababu za uchaguzi hata sisi hatujui.
Katiba inasemaje kwamba ni miaka mingapi?
Katiba iliyoko ndani ya soko inashikiliwa na inashikiliwa na SACCOS, kwamba baada ya sisi kuchaguliwa kama viongozi tumewataka SACCOS watupatie katiba ya soko, lakini wametugomea. Kwa hiyo wameendelea kushikilia katiba kama mali yao.
Sasa kama ni mali yao, umejuaje kwamba bado nyie mko madarakani?
Sisi tuko madarakani kwa sababu tumechaguliwa kwa kura. Hata huo uongozi wa SACCOS sio kwamba ulipigiwa kura na wafanyabiashara. Kiuhalisia soko kuu la Arusha, mwenyekiti anayejumuisha soko zima kwa mara ya kwanza ni Bwana Fredi Elfas Molen ambaye ni mimi. Alikuja mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Kenani Kiongozi kwa ajili ya kuchukua kero za wafanyabiashara. Akabaini kwamba soko hili halina uongozi kwa maana ya mwenyekiti au msemaji wa wafanyabiashara soko zima. Kwa hiyo akaagiza kwamba uchaguzi ufanyike, na ndio uchaguzi ukafanyika, na ndio uongozi ukapatikana wa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa soko zima walipiga kura, na ndio nikapatikana mimi mwenyekiti.
Sasa uchaguzi huu umetoka wapi kama mwenyewe utambui?
Hata mimi sijui, sikushirikishwa chochote.
Kwa akichaguliwa mwingine bado utaendelea kuwepo.
Asi mpaka wafanyabiashara wanikatae. Katiba ya nchi ile inatulinda pia. Mtu aliyepigiwa kura, maana yake yule aliyepiga kura ndio atatosha kusema wewe utoshi, kaa pembeni. Mimi ninavyojua kikanuni, wananchi ndio wana mamlaka ya kupata viongozi wao. Lakini sasa mimi sielewi kinachoendelea.
Wewe kwani uliingia na kanuni zipi na zinazotumika sasa hivi ni zipi?
Mimi kanuni niliyoingilia madarakani ni kupigiwa kura. Kwanza nilianza kuchaguliwa na viongozi wenzangu, kwa sababu ili soko ilikuwa na viongozi wa vitengo.
Hizi kanuni mpya zilipitishwa lini na nani?
Hata mimi sijui, sitambui.
Wewe mwenyewe usitambui. Ukuongoza kabisa katika kura ya maoni.
Naam,
Katiba ilipitishwa bila kura za maoni.
katiba ilikuwepo. Hiyo katiba ni ya muda mrefu sana.
Sasa iko wapi?
Katiba imeshikiliwa na SACCOS.
Sako si nini?
SACCOS ni chama cha kukopa, kuweka na kukopa.
Inahusikaje na soko? Nani alikileta?
Kuna ni wafanyabiashara wachache walikaaga wakajitungia SACCOS yao, na ndio wakati huo sikuwa mwenyekiti.
Na mwenyekiti upo tu. Sasa hivi baada ya kuingia ulifanya nini sasa?
Nimechaguliwa mwaka 2020.
Baada ya kuingia ulifanya nini kuondoa SACCOS?
Baada ya kuingia nilitaka wanikabidhi nyaraka ya soko, lakini waligoma. Tulitumia mpaka mwanasheria, lakini waligoma.
Kwa kifupi sasa hivi soko kuu liko shagala bagala, kila mtu ana kanuni zake.
Hapana, si soko lina uongozi.
Uongozi ambao huna hata kanuni ujue katiba ikoje.
Kanuni unasemea,
Kanuni ipi sasa wakati umesema uijui yani?
nimekuambia katiba imeshikiliwa na SACCOS.
Kwa hiyo hauitambui wewe wala huijui.
Nini hiyo katiba? Sasa kama imeshikiliwa na SACCOS mimi naijuaje?
Kwani hapa ni SACCOS ama ni soko?
Ni soko ndio imeshikilia katiba.
Sasa SACCOS inaingiaje hapa?
Na mwanasheria wakati tulitaka tupate katiba ya soko alisema hamwezi kutengeneza katiba ndani ya katiba kwa sababu soko ni moja. Katika kutaka watupatie waligoma, tukaona hakuna haja ya malumbano. Sisi tukaendelea kuwahudumia wafanyabiashara.